Nimemisi yule mama wa praise. Nasimuoni leo na hata Sadi our sister Soita angetuchemkia moja ya kiingo tufurahi. Amen. Lakini Bwana ni mwema kwa yote, tumtafute, tumtembelee, itakuwa vyema. Sababu naamini ni kazi. Habari hiyo nifikia ni ya kwamba ameshikwa na kazi sana kwa bosi yake, na maandiko yamekubali mtu aheshimu mwajiri wake. Amen. Lakini si mheshimu na ukalala, mheshimu ukiomba. Amen. Kibia Mungu, Bwana ulinipa kazi, na kazi hii umesema ni umeifuatisha neno lako ya kwamba niheshimu mwajiri, nitii mwajiri wako. Naomba nena na yeye, sababu ninataka nafasi yangu na wewe. Amen. Hata kumwongelesha mwambie, na mbona naona kama sasa usitaki kuwa hapo. Mbona kama wewe ni mtu wa chache. Amen. Hiyo yote inafanyika hapo, ndio ishara na miujiza huandamana nasi. Amen. Unaomba inafanyika hapo kwako. Hallelujah. Leo ni siku kubwa, tunasherehekea. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome. Tunasherehekea ushindi wa Yesu. Haleluya! Kwa kuwa sasa hayumo kaburini. Haleluya! Bwana asifiwe. Tunaamini na tunasoma maandiko, tunaona ya kwamba kuna ufufuo baada ya kifo cha mwili. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa kuwa tumejua hayo kupitia kwa Yesu, our great and powerful example. Amen. Mfano wetu ulio imara, mfano wetu wa kukubalika. Bwana asifiwe. Ni Bwana Yesu, ya kwamba tutakufa tu. Nina Yesu mfalme mwema. Inaimba aje? Hata nikifa. Kuna mtu ambaye ana mic anastahili kupea mtu mwenye ananisaidia. Nina kifa nitatawala tena. Ana Yesu mfalme.
Ninaye Yesu mfalme mwema, ninaye Yesu mfalme mwema, ninaye Yesu
Ninaye Yesu mfalme mwema, hata nikifa nitatawala.
nitatawala tena.
Amen.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya. Haleluya, hata nikifa. Hey, haleluya! Yesu ni mfano wetu kamili ya kwamba kifo kitakuja siku moja, kitakubeba wewe, kitanibeba mimi, lakini sio mwisho wangu. Haleluya! Baada ya kifo hiki nitafufuka tena, nitarudi kuwa hai tena, na uhai nitakaoupata ni kama wa Yesu, ambao Yesu hatambui kifo tena.
Amen.
Kifo hakina nguvu juu ya Yesu kwa sababu kilimweza, alinyenyekea.
Amen.
Maandiko yanasema alinyenyekesha mpaka kifo kimchukue. Alikuwa mtu wa juu, mtu ambaye ako na nguvu juu ya kifo, lakini ndio atuonyeshe njia. Alikubali kifo kimchukue, akanyenyekea, akashuka chini, kifo kikamchukua kikamuua. Lakini baadaye akatuonyesha kuna nguvu katika ufufuo. Amen.
Amen.
Kuna ufufuo tena, kwa sababu katika kifo Yesu alitoka akakishinda kifo, na ametuambia hivyo ya kwamba nanyi mtashinda kama nilivyoshinda.
Amen.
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 Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba tuna maisha baada ya kifo cha mwili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaingia katika neno la Bwana, tunasoma kwenye vitabu kadhaa, na nataka niombe ili nianze katika jina la Yesu. Baba, ni wakati wetu kula mkate wa mbinguni. Tunaomba Mwokozi tupatie tule, kwa kuwa tunajaa, na neno lako linasema blessed those who hunger, those who are thirsty. Wamebarikiwa walio na njaa na kiu cha neno lako, ambao husema sijatosheka, bado ninahitaji. Father, we need your bread of life, bread of life, O Lord.
Give it unto us, O Jesus, ili tukaweze kuishi hai, kwa kuwa neno lako linasema mkate wako wa uzima ni mkate wa kufanya mtu aishi. Tubariki sasa na unitumie unavyotaka, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba mkate huu aulaye hata pata njaa tena, anywaye maji haya ya uzima pia hatapata kiu tena. Naomba inaitwa nini ile ya juu kabisa, tuta ya mic yangu irudishwe chini, sababu inaweza piga ile kasauti kambaya kakuharibu masikio. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Warumi, na kabla ya kusoma kitabu cha Warumi tunataka kujua maana ya ufufuo wa Yesu, sababu leo ndio siku ya kwanza ya juma. Ukisoma maandiko anasema leo siku ya kwanza ya juma walipoenda kaburini wakapata hayupo. Amen. Siku ya kwanza ya juma, wiki Kiyahudi ilikuwa inaanzia leo. Ndio unasikia sabato yao huwa ni jana. Bwana asifiwe. Sabato yao huwa ni jana. Sasa leo ndio mwanzo wa wiki yao ya Wayahudi tangu zamani. Na wameshikilia hiyo sabato sana, na ni vyema kuiheshimu sabato. Lakini siku moja Yesu akiwa hapa duniani waling'ang'ana naye kumuonyesha haiheshimu hiyo sabato, sababu hawakuwa wanastahili kwenda shambani kupura ngano ama kufanya kazi yoyote. Ilikuwa ni total what? Rest. Bwana asifiwe. Na siku moja wakapura ngano siku ya sabato wakala, akaletewa shida na Wayahudi, sababu walikuwa wameshika sana sabato hivi kwamba hata hawamtambui mwenye sabato. Bwana asifiwe. Yaani wanashika sabato wanasahau na mwenyewe, mwenye sabato mwenyewe. Praise God. Walikuwa wameshika tena sabato hivi kwamba hata kuambia mtu beba kamzigo haka uende ilikuwa shida. Alipomponya mtu akamwambia jitwike godoro lako uondoke. Tena walileta shida. Unaambia mtu abebe mzigo sabato, mbona umemponya na ukamwambia aondoke? Daktari hawafanyagi kazi sabato. Bwana asifiwe. Naye akawajibu, ni nani kati yenu aliye na punda wake aanguke kwenye shimo useme leo ni sabato? Punda piga mayowe hapo peke yako. Mimi ni mtu wa sabato, siwezi toa punda kwenye shida. Bwana asifiwe. Kaonyesha lazima ufanye kazi inayomtukuza Bwana hata kama ni sabato. Amen. Tusiache kumtumikia Bwana sababu ya siku. Tusije tukaheshimu siku zaidi ya mwenyewe. Praise God. Hallelujah. Tusiimbe wimbo wa kusifu siku tusahau na mwenye siku. Praise God. Hata pia huwa nasikia watu wakisema kuna nguvu katika vitu fulani. Mtu anasema ati hiyo ni nguvu ya maombi, the power of prayer. Yenyewe iko, lakini wacha kuisifu nguvu ya maombi usahau mwenye alifanya si maombi, ni Mungu mwenyewe. Wewe ni kuomba, uliitana, yeye akasikia, akafanya. Msifu huyo. I thank God tulipomuomba ni nguvu ya Mungu kupitia kwa maombi. Amen. Pray without ceasing. Maandiko yanasema hivyo, uitane, uitane mpaka afanye. Bwana asifiwe. Si kuitana kwako kumefanya, ni mwenye umeita akafanya. Amen. Tusisahau, tusiweke vitu zingine. Ni unyenyekevu wake, unyenyekevu wangu umenifanya nipate. Unyenyekevu wangu umenifanya nibarikiwe. Hapana. Ni Mungu amekubariki baada ya kuona unyenyekevu wako. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusije tukasifu kitu zaidi ya mwenyewe. Amen. Hallelujah. Tunaingia kwenye maandiko matakatifu tuweze kuona maana ya ufufuo wa Kristo. Hii resurrection ambayo alifufuka leo ina maana gani katika maisha yetu? Number one, resurrection means we are justified. Kwa sababu ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kufufuka kwake, hapo ndio tulipata kuwa wenye haki. Bwana asifiwe. Kuwa mwenye haki, kuwa justified, kusema you have got the right to be. Ni kama kijana ambao si wa kwenu, si ndugu yako, Hajazaliwa na babako na mamako, ni jamaa wa chokora anapita hapo kwa barabara, babako anasema kijana kuja. Wakati anagawa shamba anasema hii ni yako, hii ni ya kijana wangu mkubwa Solomon, chukua hiyo. James, hii ni yako. Hii ya nne ni ya John. Hii ya tano, kijana chukua shamba, nimekupatia, nimekufanya wangu. Amen. Kwa vijana wengine wanasema, ai mzae nini sasa? Huyu ni nani? Bwana asifiwe. Ah, mzee hapo si poa. Au hujafanya nini? Au hujafanya haki. Huyu mzee unamjua ni wapi huyu sasa? Wewe utatoka hapa. Naambia nyamazeni, shamba ni yenu ama ni yangu? Nimempa. Justified. Mtu wa nje anaingizwa ndani. Sema ndani.
Done.
Amen.
Amen.
Hapo ndio tunaona nguvu za ufufuo wa Kristo. Hapo ndio tulitolewa nje. Maandiko yanasema tulikuwa mtu wa kichaka, tukaingizwa kwenye shamba. Amen. Tulikuwa watu wa mataifa, tukaingizwa ndani. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kwenye kitabu cha Warumi 4, leo nitasoma kitabu Bible ambayo inaitwa Revised Standard Version. Inasema hivi: he was delivered over to death for our sins and raised to life for our justification. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi, alitolewa akapeanwa, alikuja maandiko yanasema alikombolewa kutoka kwa kifo, alirudishwa uzima, alirudishwa uhai, akaresurrect, akafufuka kutoka kwa kifo chetu. Bwana asifiwe. Kwa kifo ambacho mtu ambaye hajaokoka anaitwa mfu. Wewe kama hujaokoka, maandiko yanasema wewe ni mfu. Na ndio maandiko yanasema kwenye ati kule mbinguni kutakuwa na kifo chetu tulikipata kwa sababu ya dhambi ya Adam. Dhambi ya Adam ndio inafanya tuitwe wafu. Bwana asifiwe. Tunaitwa wafu sababu ya dhambi ya Adam. Mtu ambaye hajampokea Kristo ambaye anaitwa uzima aingie ndani yake, huyu mtu huitwa mfu. Na ndio maandiko yanasema kule mbinguni kuna vitabu, kuna kitabu cha uzima. Na maandiko yanasema wafu wote ambao majina yao hayangepatikana kwenye kitabu cha uzima walirushwa kwenye ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Hiyo ndio haina nguvu juu yetu. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Revelation 20:14 inasema hivyo ya kwamba nao wafu wote ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima. Mtu ambaye hajaokoka anaitwa mfu, na huyo ndiye alirushwa kwenye kifo cha pili ambacho kinaitwa ziwa la moto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya Adam tunahesabiwa kuwa wafu, na kifo hicho ndio huua watu. Bwana asifiwe. Ndio itimie mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Na wenye watapatikana majina yao hayamo kwenye kitabu cha watu walio na uzima, yaani walio na Yesu ambaye anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yaani huo uzima hajaingia ndani yako, jina lake haliwezi ingia kwenye kitabu cha uzima. Hao wanangoja mauti ya pili, sababu walikataa Yesu wakaendelea kukaa katika maisha ya dhambi. Hiyo dhambi itawazalia mazao inaitwa mauti ya pili, kama vile dhambi ya kwanza ilituzalia kifo cha kwanza. Nakumbuka kifo cha kwanza ni kile nitakufa na wewe tukiwa na wewe. Bwana asifiwe. Hiyo kifo ni sababu ya dhambi ya kwanza. Hapo mbeleni Adam hakuwa afe, alikuwa anaishi milele na milele. Lakini sababu ya dhambi akafa, kifo, tukapata kifo sisi wote. Lakini kuna kifo kingine ambacho ni cha pili, hakitatuweza. Tutafufuka kama Yesu baada ya kifo cha kwanza, na baada ya hiyo hakuna kufa tena, ni kuishi milele na milele. Lakini watu wote majina yao ambao ni wafu wote ambao majina yao hayatakuwa kwenye kitabu cha uzima watatupwa motoni. Hiyo ndiyo mauti ya pili, ndiyo maandiko yanasema. Kwa hivyo kwa sababu ya Yesu, kifo, ufufuo wa Yesu unatuonyesha ya kwamba Yesu aliinuliwa kutoka kwa kifo cha dhambi, kifo cha dhambi ya Adam na Eve. Bwana asifiwe. Kifo ambacho tumehesabiwa sisi wote tuko nacho na tunatembeaga nacho.
Kikiuliza ni saa ngapi nitapita na huyu jamaa. Huyu manzi nitapita naye dakika gani? Nikinanyimwa nafasi tu. Wakati itafika kichukue. Bwana asifiwe. Kiambiwa sasa chukua, kichukue. Lakini baada ya hiyo tuko na nguvu juu ya kifo sababu tutaamka tena. Uhai utarudi tena na uzima. Amen. Na kutoka hapo tuishi milele na milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba inatuonyesha ya kwamba tumefanyika wa kuishi, watu ambao hawakufaa kuishi, we are justified. Amen. Tumefanyika watu wa kuishi kupitia kwa kifo cha kwa ufufuo wa Yesu, ya kwamba tutaishi tena hata kama hatungevaa kuishi tena. Bwana asifiwe. Ingekuwa tukufe kwenye dhambi, lakini kwa sababu ya ufufuo wa Yesu tumejua ya kwamba tuna maisha mengine baada ya kifo. Amen. Kwa hivyo ufufuo wa Yesu unamaanisha kwamba we have been justified. Tumefanyika kuwa haki, watu wa kuishi ambao wangestahili kufa. Bwana asifiwe. Number 2, resurrection defeated that death. Tunapata maana nyingine ya ufufuo wa Yesu, ya kwamba ufufuo ulishinda kifo. Bwana asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi 6 mstari wa 9, inasema hivi: for we know that since Christ was raised from the dead, he cannot die again. Death has no longer have mastery over him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kifo cha Bwana, kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo kunatuonyesha ushindi wa kifo. Amen. Hapo tunaona kuna nguvu ya, tuna ushindi dhidi ya kifo, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba alipofufuka tena, alifufuka jinsi hawezi kufa tena. Amen. Hawezi kufa tena, ataishi kwa sababu kifo hakina nguvu juu yake tena. Amen. Hivyo Yesu anaishi leo. Hivyo Yesu anaishi leo. Ndiyo ndugu yangu, utaishi tukifa tukiwa ndani ya Kristo, kifo cha kwanza. Amen. Tutafufuka tukishinda kifo na tuishi milele na milele. Ya tatu, nataka kufanya haraka sababu ya wakati. Sorry, kitabu ambacho nimesoma ni 6 Romans 6:9. Romans 6:9. Ya kwanza nilisoma ni Romans 4:25. Ya pili nimesoma kitabu cha Romans 6:9. Sorry kwa kufanya haraka. Number 3, Romans 6:9. Kitabu cha maana nyingine ambayo tunaipata kwa sababu ya resurrection of Christ ni hii. Inatuonyesha sisi tuko pamoja, ni umoja na Kristo. The resurrection means union with Christ. Amen. Inamaanisha kwamba tuna umoja na Kristo, tumeunganishwa na Kristo. Alisema mimi ndimi njia, vile mtakavyoona nikienda ndivyo mtakavyoenda. Amen. Njia ni mahali watu hupitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutazaliwa katika wokovu, tuishi katika wokovu, tupitie katika hali nzuri ya kawaida ya watoto, na ifike mahali uanze kukutwa na mambo mazito na ya uchungu. Bwana asifiwe. Uitwe majina hata yasiyokufaa, waambiwe hata huyu ni kama mwabudu wa shetani, tumuue. Hatujui anaishi kwa nini huyu, tumuamalize. Lakini ukikaa katika njia za Bwana, utakaa katika hali hiyo ya kushindana na dunia, mambo ya dunia yaliyoko, magonjwa, mateso, na baadaye tutapata tu na kile ambacho Yesu alipatwa nacho, ambacho ni kuonewa na hata kuingiliwa, kutemewa mate, kutukanwa, kuitwa majina machafu, na baadaye kifo kitakuja kipate nguvu juu yako, kikuweke chini. Bwana asifiwe. Na vile huyu njia alivyoenda mpaka akafufuka tena, hivyo alivyofufuka ndivyo utakavyoenda mpaka tufufuke, tuende tukae tena pamoja na yeye. Haleluya. Vile amekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba, ndivyo tutaamuka na sisi tukae pamoja na yeye. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye njia, anatuonyesha njia vile tutakavyoishi hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha sisi ni pamoja na Kristo. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, Twatembea na wewe. Ukipatwa na jambo gumu, anakushikilia, anajua alipitia, sababu yeye ndiye njia, unapitia kwake, anakuendesha, anakufikisha mpaka mahali aliko, tutakuwa pamoja. Kwa hivyo inatuonyesha ufufuo ya kwamba sisi ni pamoja na Kristo. Warumi 6 mstari wa 8 inasema hivi, kitabu cha Warumi ndio tunasoma sana. Nao 6 mstari wa 8. Now if we died with Christ, we believe that we will also live with him. Amen. Maandiko yanasema tuende na yeye, tubebe msalaba wetu wa kusulubiwa, tubebe, yani tufuatane na Kristo, tufuate nyayo zake, twende pamoja na yeye. Na kwa njia ya imani tulikufa na tukafufuka pamoja na Yesu katika mambo ya spiritual kwa imani. Wakati mtu huokoka, maandiko hutuonyesha ya kwamba mtu wa zamani hufa. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye alikuwa anapigaga watu pale kwa barabara, usiniletee ujinga, wewe unijui, unitambui wewe, nitakufanya kitu, utanijua Bwana, unanijua hadi. Unaona tu kama mtu tu, takuonyesha. Mtu anasema na nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, nimesikia kuokoka. Yaani anatusiwa na mtu anamwambia bro, hebu enda. Enda tu na Mungu akubariki. Watu wanashindwa kai. Huyu ni yule alikuwa anatengeneza mtu mpaka anashindwa kama eh? Huyu ndiye alikuwa anaangusha mtu chini anajichora kama mtu. Mbona nini kimefanyika? Ni mtu wa zamani amededi. Bwana asifiwe. Yule mchokozi, yule mwenye vita, yule mwenye alikuwa anajishikia wamama wenzake pale 6 sababu amechukua pegi zake zimeanguka ama ameanika nguo kwa laini yake. Nyinyi kazi yenu ni niwatengenezee milaini. Niwatengenezee tu laini muanike zenu. Wanashangaa kupata unaanika, naambia tu nilikuwa nataka kufua, lakini sawa sababu nimefua mbele yako. Lakini ukifua unaniuliza ndio nikupe nafasi sababu labda weza anika wakati ninataka kufua. Wanashindwa kai, mama fulani sijui nini amekula. Kumbe ni wokovu wa Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa zamani anakufa na tunafuka pamoja na Kristo tukuwa watu wengine. Ndio tunasema tukupeleke mtoni ufunikwe na maji. Maandiko yanasema tunakufa. Ishara hiyo ya vile ulifanyika ndani tunaendaga kuiona mtoni. Tunapokuingiza kwenye maji unafunikwa nayo alafu unatoka. Ndio maandiko yanasema hamjui mlikufa na mkafufuka pamoja na Kristo katika njia ya ubatizo. Maandiko anauliza, ni Paulo anauliza watu. Hawajui hivyo, walikuwa na akauliza kwani mlibatizwa na gani? Wakasema ile tu ya Yohana. Akasema ya Yohana ni kuonyesha mmekiri dhambi zenu, mmetubu dhambi zenu. Sababu Yohana alikuwa anasema, "Njooni mimi nawabatiza kwa maji ili mwelile." Mwelile ni kusema nini? Mtubu. Bwana asifiwe. Lakini yuaja atakayewabatiza kwa maji haya na kwa Roho. Kwa Roho na kwa moto, si ndio? Bwana asifiwe. Anaacha atakayewabatiza. Huyo anapobatiza Roho, Roho anaua roho wa zamani, anakupatia roho mpya. Amen. Paulo anasema sasa sio mimi ninaishi, yule alikuwa anatembea na nyahunyu. Bwana asifiwe. Mnajua mimi zamani nilikuwa natembea na nyahunyu. Nikipata watu wakisema Yesu alikufa na akafufuka, na wachapa na watengeneza. Sasa Paulo anasema mnanijua mimi, sio mimi ninaishi sasa, ni yule anaye, ni Yesu anaishi ndani yangu. Ndio mnaona niko tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo resurrection ya Yesu inatuonyesha ya kwamba sio sisi tunaishi, ni yeye kuna kufa na kufufuka tena pamoja na Kristo, na pia inatudhihirishia kwamba tukimwamini hata sisi tutaishi tena baada ya maisha haya. Sababu maisha haya kuanzia tulipompokea Kristo, sisi sasa hatuhesabiwi kifo, hata hii cha kwanza hakihesabiwi kwetu. Bwana asifiwe. Tutakufa ni kweli, lakini kuna watu hawatakufa. Yesu akirudi mwenyewe awapata watu wako hai. Maandiko yanasema kuna watu watabadilishwa miili yao.
Au kifo hawatakionja. Lakini kama atarudi baada ya sisi kufa, tutakufa tu kifo hiki, lakini katika kiungu hakihesabiki kifo hiki. Bwana asifiwe. Sababu inasemwa mimi sasa nimempokea Yesu, nina uzima tayari. Praise God. Nina uzima tayari. Wewe hautakufa. Bwana asifiwe. Wewe ni wa kuishi milele na milele. Praise God. Hallelujah. Ni wa kuishi aliyempokea Kristo. Amini, amini nakwambia, amini, amini, ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao Sasa hii kifo ya kwanza hii ya mwili hii ni kama tu kadaraja kakupita.
Anao uzima.
Yaani ni kama upitie kwa uko hai lakini umepitishwa kwa ile kadaraja, ile kashimo ya dirisha, uende kwa hiyo ingine ambayo hakuna kifo. Yaani unapitia kwa hiyo kamwanya tu kanaitwa kifo, watu wanaogopa, na ndio maandiko yanasema wacheni kuogopa kifo. Biblia inasema hivyo, Wakristo wateule waachane na kuogopa kifo. Hiyo haina madhara juu yenu. Hiyo ni kadaraja tu ya kuingia kwa hiyo ingine ya kuendelea. Amen. Nika kitu nikapasia kamewekwa, uende ukagonge. Amen. Ukielekea kuendelea na kuishi. Haleluya. Kwa hivyo kifo kwa Mkristo aliyeokoka, ndio siku moja nikasikia mchungaji mmoja akisema, enyi wateule wacheni kuombolezea mfu wenu kama watu wa mataifa, ni kama amepotea. Sababu hata watu wa dunia wameweza kuimba nyimbo zinasema kufa ni kupotea. Kwetu Kikuyu wanaimba hivyo, Kikuyu ni kura, wakua ni wora. Umesikia hiyo? Wakua ni wora. Ni kweli, mtu ambaye hajaokoka akifa amepotea. Na ndio Yesu akasema, kwa maana jinsi hii, maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili atakayemwamini. Sikia hiyo, ndio akikuwa amepotea, wenye wanaokoka wanasema wanapotea. Ili atakayemwamini asipotee. Si imeandikwa hivyo? Bali awe na uzima. Sasa ukisikia mtu akisema ukifa umepotea, huyo hajaokoka. Ni wa hiyo ufalme mwingine. Wanajuaga hivyo, ukifa umepotea. Kupotea ni kuwekwa kwenye ziwa la moto, mara ile ya pili, kifo cha pili. Ndio unasikia wakisema wakua ni wora.
Nora.
Na ni mwimbaji kwanza wanaimba kwa disco na wanasherehekea. Akiimba wakua ni wora. Ati ukikufa umepotea. Ati kula raha, ukifa umepotea. Bwana asifiwe. Maisha no?
Ndogo.
Maisha ni haya tu, sherehekea maisha no maya. Cheza na maisha. Ukifa umepotea. Na ni kweli, sababu haujampokea Kristo ambaye anasema ili watakayemwamini asipotee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ufufuo wa Yesu unatuonyesha hatutapotea. Sisi tuliomwamini Kristo tunaishi. Amen. Kupotea ni kifo cha pili. Resurrection gives living hope. Bwana asifiwe. Huu ufufuo unatupatia maana ya kwamba tutaishi, tumaini la kuishi. Tunapata tumaini la kuishi kupitia kwa ufufuo wa Yesu, ya kwamba kuna maisha mengine baada ya kifo. Hii imeandikwa kwenye kitabu cha 1 Peter 1:3. Mimi naitwa Peter. Mimi ndio Peter, msikia, Peter mwenyewe. Na mimi si wa kwanza. Huyu imeandikwa ni wa kwanza, Peter wa kwanza. Amen. 1 Peter 1:3. Mimi nafikiri niko hapo 70 ama 1 million na huko nyuma. In this great mercy he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Maandiko yanaonyesha ya kwamba tumepata rehema nyingi ambayo tumepatiwa sisi, ya kwamba tumezaliwa tena ili tuweze kuishi kupitia kwa ufufuo wake, tuweze kupata tumaini ya kwamba tutaishi baada ya kifo hiki ambacho ni kapasia kakupitia kwenda kwenye ufalme mwingine wa kuishi. Amen. Kwenda kwenye maisha mengine marefu. Maandiko yametuonyesha kwamba tunapata tumaini ya kuishi tena kwa sababu ya ufufuo wa Kristo. 1 Peter 1:3. Sisi ukisoma kitabu cha Colossians 3:14, Naenda kumaliza, nimebakisha moja tu. Ukisoma Colossians 3:1 to 4, kitabu cha Wakorintho, cha Wakolosai 3, Wakolosai 3:1 mpaka 4 inasema, nitasoma tu kidogo. Nasema since, sorry, nimeandika hapa, naona kama nimeandika kwa haikushika vizuri. Inasema in the nasema I am, inasema in his great, tunapata aha. Sorry msikilizaji, na resurrection, since you have been raised with Christ, set your hearts as a thing above where Christ is. Ni kitabu gani kinataka kunikanganya kidogo? Maandiko yanasema kwenye kitabu hicho cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka 4 ya kwamba kwa kuwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuweke, we set our hearts on things above where Christ is seated on the right hand of God. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuweke mipango yetu, tuweke mioyo yetu kwa mambo ya mbinguni. Tutamani kukaa na Kristo, tutamani maisha ya mbinguni, tutamani kufurahisha Mungu, tutamani kuweka utajiri wetu mbinguni, tutamani kukaa katika njia za haki na za kweli, tutamani kumpendeza huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunastahili kukaa maisha ya Kikristo tukifuata yeye aliyetuongoza na kutuonyesha jinsi ya kuishi baada ya kwamba tuna maisha baada ya kifo hiki tulicho nacho. Ya tano ndio nimalize. Resurrection means we will be raised too. Ina ni kama tunarudia rudia ya kwamba ufufuo unaonyesha ya kwamba sisi pia tutafufuka tena na tutaishi tena. Hebu nisome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:21 to 22. Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 21 hadi 22. Maandiko yanasema hivi: For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya Adam sisi wote tunakufa. Adamu wa kwanza alituletea kifo. Yesu akaja akiwa Adamu wa pili wa kutuweka hai milele na milele. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya Yesu kufa na kufufuka, tumejua tutaishi tena na tutaishi milele. Anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 11:25 mpaka 26, nikimalizia inasema, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, you shall live. You shall he live, and everyone who lives and believes in me shall never die. Amen. Ambia mwenzako, you shall never die. Hautakufa tena. Bwana asifiwe. Uzima tuko nao. Kama una uzima, naomba usimame. Amen. Umshukuru Mungu kwa kufufuka kwake, kwa kufa na kufufuka kwake. Alikuondolea kitu cha kukusha, alikuondolea maisha ya mateso ya milele. Hata nikifa ninaye Yesu mfalme mwema, ninaye Yesu, ninaye Yesu mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 haleluya. Hata nikifa nitatawala. Baba, ninakushukuru kwa sababu hata nikifa umenithibitishia jinsi ulivyofufuka siku kama ya leo, nami siku yangu yaja kufufuka, ambayo nitakaa pamoja nawe. Bwana wa mbinguni, umenionyesha hakika baada ya kifo cha mwili kitakuwa tu hakina maana, hakina uwezo. Umekishinda kwa niaba yangu, ili Bwana nitakapofunga macho ya kulala katika dunia hii, Mwokozi, nitayafungua tena mara hiyo hiyo mbinguni, na nikae pamoja na wewe milele na milele, kama vile ulivyomwambia mwizi uliyekuwa na yeye ya kwamba sio siku atakaporudi na ufalme. Ulimwambia hapo hapo atakapofunga macho atakaa pamoja na wewe mbinguni. Bwana, ninaamini katika jina la Yesu, sababu umenifundisha na umenidhihirishia ya kwamba baada ya mauti haya ya mwili mimi nitakuwa ninaishi bado, kwa sababu neno lako linasema kifo umekinyima nguvu juu ya maisha yangu, kwa sababu ulikufa kwa niaba yangu, ukachukua kifo ambacho kilikuwa cha Adam, cha kufa na kuishi katika moto wa milele. Bwana wa mbinguni, umeniokoa na kunipatia uzima. Wewe Yesu ndiye uzima, ukaingia ndani yangu ili kuanzia sasa na kuendelea. Father, I thank you and I thank you Jesus. Mshukuru Bwana, mwambie ni asante, mwambie ni asante kwa kukuepusha na kifo na mauti, akakupatia uzima uishi. Bwana, ni asante kwa sababu mimi sio wa kifo, mimi ni wa uzima, kwa sababu ya uzima Yesu ndiye uzima, njia na ukweli, umo ndani yangu, na wewe ndiye ukweli na wewe ndiye njia. Bwana, nakushukuru. Thank you for your word today. Thank you for showing us the way. Oh Lord, thank you. Thank you, help me. Nisaidie kudumu kwako. Saidia msikilizaji na mtazamaji wangu kukaa kwako. Tudumu kwako, sababu tunahitaji sana tuishi nawe mahali ulipo, tuwe nawe milele na milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. He came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Alishuka kutoka juu hadi duniani, kutoka duniani kwenda msalabani, kutuonyesha tu njia. Tutakufa na kifo hicho hakina nguvu na hakina uwezo juu yetu. Tutafufuka tena kutoka kwa cross to the grave, from the grave to the sky. We have to praise him and worship him. He's so good God. Bwana awabariki, tukae chini. Bwana awe nanyi na tusaidie, tung'ang'ane sana kumpendeza Mwokozi. Barikiwe.